CCM safi! Isanga bomba! Muko poa? Wenzangu wote waliotangulia kuongea hapa wameongea kwa nidhamu kubwa na heshima. Sasa mimi ni mtoto wa Ilolo, kwa hiyo nina lugha zangu kidogo. Nina lugha zangu kidogo. Kwa hiyo ofisi hapo mwenyekiti utanisamehe sana. Sisi watoto wa humu tuna maisha yetu tofauti. Kwa hiyo nikitumia lugha zingine, mwenyekiti usifikiri nimekosa nidhamu, ni malezi. Isanga safi! Mimi bwana kwa jina naitwa Fanuel Kyanula. Ndiye niliyekuwa diwani wa kata ya Sinde na ndiye nilikuwa naibu meya wa jiji la Mbeya. Kwa hiyo nikisema naibu meya wa jiji la Mbeya maana yake ni kiongozi mkubwa uliyeaminiwa na madiwani wenzio. Sisi tumekuja hapa, kazi yetu ni moja tu, kuwaambieni ukweli. Ni lazima tuwaambie ukweli kwa sababu sisi tulichangia kuwadanganyeni nyinyi. Na kabla sijaanza, na mimi niungane na Mheshimiwa Mwarwiba kuomba msamaha sana mbele yenu. Kwani asiyetaka kwenda mbinguni nani? Kwani kuomba msamaha tu ni nini? Kwa na mimi niungane na mwenzangu kuwaombeni sana msamaha wana Isanga, wana Mbeya, wana Ilolo. Hapa mwenyekiti tulipo, mwenyekiti wangu wa chama, huu mkutano ni kama wa Isanga, ni kama wa Duu Isa. Lakini hapa utakapoona wananchi hao unakuta nusu ni Isanga, nusu ni Sinde. Na mimi na Duu ni mapacha. Akiongelea Sinde Isanga halmashauri, maana yake anaongelea Sinde. Akiongelea daraja, Isanga huko hawana daraja. Duu akiongelea daraja, anaongelea daraja linalounganisha Sinde na Isanga. Kwa hiyo sisi ni mapacha. Ndugu zangu wakazi wa Isanga, ndugu zangu wakazi wa Isanga, naomba mtusikilize sana. Tumeamua kuachana na uhuni. Katibu amesema hapa kuna mama amempitisha kwenye chama chao anaitwa Ndere, ni mstaafu. Sisi tunajua kwa nini wamemchukua Ndere, hawakumwacha Mwaiparu. Kwa nini walimwacha Mwaiparu? Sisi tunajua Mwambigija anachezaga na muda. Lazima tu kwa Ndere amevuta. Ni lazima. Kwani hatujui sisi wa Isanga? Niambieni, Mwambigija anafanya kazi gani? Kama mimi muongo tuseme Mwambigija ana shughuli gani? Niambia. Na kama ni uongo leo nisiende mbinguni. Mwambigija ni jirani yetu, sisi tunaishi naye kwenye Sinde, anafanya kazi gani? Ni tapeli tu wa maneno, pelelele, lala, tilelele, lili, watu mnaingia kingi. Kwa hiyo huyu mama aliyechaguliwa katibu, nikwambie, ni mstaafu na amevuta pension. Na hakuna mtu mwepesi wa kutoa hela kama mwalimu akistaafu. Yaani ukitaka kula hela kilaini, wewe mtafuta mwalimu aliyestaafu. Walimu hawajuagi hesabu, wao wanajua hesabu za baoni, kutoa na kuongeza. Lakini sio kule gani ukimwambia nipe 300,000, mimi nakuletea milioni 5, mwalimu ni fasta hizi hapa. Ndio akili za kina Mwambigija. Utapeli tu, uhuni na nini. Ndugu zanguni, kilichotufanya tujiunge na CCM, na mnisikilize kwa makini, wala sio jambo lingine lolote, ni maendeleo. Mjanja yoyote hawezi akawa upinzani, labda kama hujawajua CCM ni nini. Sisi tulioshtuka, wewe fikiria, mimi naongoza kata ya Sinde, nilikuwa naongoza kata ya Sinde.
Kwa hali ya wananchi wa kata ya Sinde, nawezaje mimi kuwadhulumu? Nawezaje? Na mama zangu wazee hapo, nawezaje kuwadhulumu? Yaani nione kabisa niliko nakosea, alafu niendelee kuwepo huko kwa maslahi yangu mimi. Mimi sijalelewa hivyo. Na Sinde ndio wanakotokea watoto wote wazuri wenye nidhamu na wenye mapenzi ya kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, Isanga hii unayoiona, sisi ndio vijana wa Isanga na kina Dui Isa. Tukiwaambia wana Isanga hapa, safari hii tulikokuwa tumekosea tunakwenda huku, tunakubaliana nao, wala hiyo haina shaka kabisa. Na ninyi mnajua walikuwa juzi hapo wametukana sana matusi, lazima watukane. Wanafanya mchezo kumkata mzee ugali. Yaani matusi hayo akina Mwambigija ni sawa kabisa. Mke wake alikuwa diwani miaka 10. Na ninyi mnajua akichaguliwa diwani wa kata automatically inasaidia kumsababisha diwani viti maalum apite. Mimi ndio nilikuwa diwani pale. Kwa mke wake alikuwa anashinda tu miaka 10. Sasa hizi anajua udiwani haupo. Unafikiri atanipenda? Njaa lazima iwaume. Wajifunze kufanya biashara hata vifungashio kama wengine. Sawa sawa. Tuko serious na maendeleo. Tunapomzungumzia Tulia hapa, sisi tunamjua, tumefanya naye kazi. Mambo mengine sisi tumechangia kumkwamisha yeye kwa ajili ya siasa. Hapo hapa Isanga kaleta sementi, kaleta mabati. Mwalimu awe mkweli. Yaani ukionekana unaenda kwa Tulia hivi, wafikiria Tulia aliletee mimi sementi mifuko 10. Ukipiga hesabu za haraka haraka unawafanya wananchi wako wasichangie, wapumzike. Alafu chama kinakwambia usiende kupokea, utakuwa unamtukuza Tulia. Ni akili hiyo? Alafu hawa watu wa ajabu sana. Unajua chama kinachoongoza kuwa na wasomi ni hiki chetu cha CCM. Sasa ni waombe wasomi wetu hawa wakina Tulia na wenzao, wakati mwingine wawe wanatoa elimu kidogo. Sasa hivi wanasema sana, oh, CCM wanafanya maendeleo ya vitu, sio maendeleo ya watu. Kwani maendeleo ni nini? Na sisi tunawasikiliza, oh, sisi tunataka maendeleo ya watu, sio maendeleo ya vitu. Hivi nikuulize, mimi hapa Yona Mwaisango, nikuulize mimi hapa, ili unipime nina maendeleo, unaangalia nini? Yaani kusema Kihanulo bana, sasa hivi ana maendeleo, unaangalia nini? Tunaangalia vitu. Yaani vitu vingine ni matope kabisa. Maendeleo yanapimwa kwa vitu. Sasa mnakuja humu mnadanganywa, sisi tunataka maendeleo ya watu, sio maendeleo ya vitu. Ngoja nikwambie, Sugu alikuwepo juzi hapa. Amesema alipokuwa anachaguliwa kuwa mbunge miaka 10 iliyopita alikuta kilomita ngapi za barabara? Alikuta kilomita ngapi anasema? 9. Sasa hivi anasema kwenye miaka 10 amepata kilomita ngapi? Sasa hiyo barabara ni vitu, ni maendeleo ya mtu. Yaani wanapinga hapo hawaelewi wanaongea nini. Ukija kwa wananchi ukisema nimefanya maendeleo ya barabara, maana yake umefanya vitu. Si ndio? Kwani huyo mtu unambeba mgongoni, atapita barabarani? Kwa hiyo msidanganyike, maendeleo yanapimwa kwa vitu. Ili tujue una maendeleo wewe, lazima tuangalie unamiliki nini, Unaishije? Kama wigi unavaa wigi gani? Au sio za mkikemo au unavaa wigi Brazilian hair? Tunapima, tunajua huyu mwana mwenzetu ametuacha kidogo. Sasa wao sasa hivi mimi nimewambia na viongozi wangu wa chama wasiwachukie. Sasa hivi wana hasira. Tulia ana hasira. Akija hapa mtasikia nondo tu. Akichoka atasema hebu DJ nikumbushe Dodoma. Hivi nilisemaje siku ile? Wewe ukija Oh, Tulia kwanza ni binti. Sasa ulitakaje? Ni binti lakini wa mwenzio. Wewe taka awe binti wako Mwambigija bwana, tamaa zitakuua Mwambigija. Mate yakizidi nayo wakati mwingine ni shida sana. Lakini kitu kingine, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama na wananchi, hawa jamaa wakija kwenye mikutano yetu, unajua hawana mashine kubwa ya kupigia picha kama wanavyofanya Mwisangwa. Wanatumia visimu, wanapiga kwa kona kona, alafu baadaye wanashinda kwenye mitandao wanasema oh, watu wale walikuwa wachache. Ndio maana tulikuwa naomba nyinyi wenzetu mlio huku nyuma muhamie mbele, ili picha zikipigwa waone kwamba mziki wa Tulia sio wenyewe. Alafu wanakaseri kamoja mwenyekiti, wakimaliza mkutano unasikia oh, tunamsindikiza mgombea wetu, tunafunga mtaa. Basi wanachukua kale kanjia wanakokimbia ili kuonekana wako wengi mtandaoni. Sasa leo sisi tutafunga mtaa kufa mtu. Leo tunaanza siasa zile ambazo wao wanataka. Leo tukitoka hapa baada ya wagombea wetu kuongea, unajua sisi chama chetu tunamalizaga mambo ofisini, hatumalizii sebuleni kwa watu, kwa sababu chama chetu kina ofisi kila eneo.
Amsha amsha chama la wana.
Tukitoka hapa, mgombea wetu ubunge Dada Tulia na mgombea wetu diwani Du Isa BI, wao wakiwa kwenye magari, sisi tutafunga mtaa na mziki wetu mpaka ofisi za chama.
Amsha amsha chama la wana.
Wanataka siasa za hivyo. Kwani nani fara? Kwani nani fara? Sisi tumezaliwa humu. Yaani wale wakina Mwambigija waliotoka Mwambigija huko watuzidi akili sisi? Haiwezekani chumbani hata siku moja. Tutalazimisha. Kuna kushinda, lazima tushinde. Tutamwachiaje? Hawa huni tu. Ngoja nikwambie mwenyekiti, 2010 kwenda 2015 watakumbuka madiwani wenzangu, hata Du Isa atakumbuka. Sugu alikuja aliwaambia ana maono, anaona kabisa maisha yetu yataendeshwa, yataongeza thamani ya kipato kwa kujenga mabwawa. Uongo kweli? Alinigombanisha mimi na wananchi wa Sinde. Wananchi wa Sinde walikuwa wananiuliza kila siku, mbunge amesema tujenge mabwawa ya samaki. Ukishindwa kujenga bwawa la samaki Sinde Ilolo maji ya bure, utajenga Mwakibete? Utajenga soko Matola? Mimi muongo? Kwani mkumbuki? Alisema mabwawa ya samaki yajengwe. Akija muulizeni, akija muulizeni, ulituambia tutajenga mabwawa ya samaki. Awaonyesha tairi, awaonyeshe bwawa moja la mfano kwa jimbo zima, awaonyeshe hata peli. Tukimwita kwenye misiba, oh, mimi shughuli nyingi niko Dodoma. Juzi siasa hii, juzi dada Tulia, sisi tunaye maisha haya siku zote, tunalia naye na nini? Juzi dada Tulia yuko kwenye njia zake, akakuta kuna msiba mitaa ya Sai. Anasema wanambea wenzangu bana wamefiwa, ngoja nichepuke hapa niwape pole kabla sijaenda kwenye kampeni. Kumbe yeye yuko kwenye kichochoro amestukia, siajagi msibani, kajificha. Anasema ngoja atoke kwanza huyu mkali Tulia, kwa sababu tukiongozana hapa nitaibika. Watakuuliza Sugu, ulikuwa wapi siku zote? Tulia hasipokuwepo Mbeya, wote ni mashahidi nyinyi. Tulia hajawahi kuchagua msiba wa mtu afadhali, mtu wa uweni au mtu mwenye nacho, hajawahi. Huyu dada niwaambieni kabisa, sisi kwetu Sinde huku Ilolo huku ameingia vichochoro vyote, asipokuja yeye katuma vijana wake, ndio uongozi.
Hapa kazi tu.
Sasa shukrani ya kumpa Tulia ni ipi? Wangapi wanasema shukrani yetu ya kumpa Tulia ni kumpigia kura? Wake up. Wake up.
Amsha amsha chama la wana.
Kule sijaona, kule sijaona, mmetumwa eh?
Kwamba ukatuambie Fanuel anasemaje? Weka hapa sasa, nimesema. Hapo sawa. Sasa nataka tufanye kitu kimoja kizuri kabisa. Waisangu ukione nafaa, uje hapa upige kamera ya watu wote, ili hao jamaa na sisi tunaanza kushinda mitano, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya kuhudumia wananchi, hatuwezi kushinda kwenye mitano.